Kwanza ninafurahi sana kuwa mwanafunzi wa SUA. Na sio kuwa mwanafunzi wa SUA tu, vile vile kuwa mwanafunzi ambaye ninasoma shahada ya udongo, sayansi ya udongo pamoja na uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani ninajisikia fahari kwa sababu kabla sijaingia shambani kuweza kupanda mbegu lazima nijue kwanza udongo wangu, I mean ardhi ikoje, udongo ukoje. Kwa hiyo nimeshajua kwamba mahali hapa ni pakame, yako maji machache sana chini. Kwa hiyo kutokana na hali hii nipande mbegu hii ambayo itaweza kuleta mazao. SUA wanatuandaa vizuri sana na tunajisikia vizuri sana kwa sababu wanatuandaa vyema kiasi kwamba inatusaidia hata tutakavyotoka mahali hapa. Kwa mfano mimi nitakavyotoka mahali hapa, ninaweza nikaenda nyumbani, ama sio nyumbani, nikapata eneo, nikaweza kuandaa shamba langu, nikaweza kufanya kilimo cha namna hii kwa sababu nimeona matokeo ni mazuri, nimefanya mwenyewe kwa vitendo, sijahadithiwa. Yaani nimeona kilimo kinaweza kunilipa na ndio maana nikaona kwa nini nisije hapa nikaendelea kuongeza elimu ili nikitoka niwe bora zaidi, niweze kufanya vitu vizuri zaidi na nikafanikiwa vizuri kwenye kilimo. Kwa upande wangu ninaona, ninapendekeza mama kama mama ameweza kutusaidia kwa namna ya kutupatia mitaji, mikopo pamoja na maeneo. Nilitamani angeweza kutoa mikopo zaidi na maeneo kwa wingi, ikiwezekana Tanzania nzima kila kona, ili tunavyotoka mahali hapa unapata mkopo, unaingia shamba, unafanya kazi, usibaki tena nyumbani. Kile ambacho unacho uende ukakifanyie kazi shambani.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo